Tunaambiwa hivi, Ibrahimu alikuwa na wana wangapi?
Wana wawili.
Kwa hiyo hapa inazungumzia wana wawili wa nani?
Wa Ibrahimu,
Ambaye ni nani na nani?
Ishmael na Isaac.
Kupitia kwa Isaac tumepata nini imefanyika Sinai?
Kupitia kwa Isaac Sinai kweli.
Ambaye tumepata ni agano gani?
Agano la Kale.
Ahe, imeteremkia Sinai.
Ndio.
Na tukakubaliana Sinai iko wapi?
Arabuni.
Ahe. Na kwa hao watoto wawili kuna Ismaili.
Ehe.
Tunaambia hao watoto wawili ni maagano mangapi?
Hawa watoto wawili ni agano mbili.
Na agano moja tunaona tayari imeteremkia Sinai, sio?
Yeah.
Na Sinai tunaambia ambao uko wapi?
Arabuni.
Kwa hiyo inamaanisha kuna mtoto wa pili, kuna nini?
Kwa mtoto wa pili kuna agano.
Hiyo agano itateremkia.
Kasema hii wakati Paulo alikuwa anaandika ni sababu nilisema ya kwamba Yesu alikuja na agano tunaita agano jipya. Sawa sawa. Na katika hii agano jipya alikuwa ameleta njia ya binadamu kuunganishwa.
Sasa Ismaili tumemwacha wapi? Maana kuna watoto wawili na hao watoto wawili ni maagano mawili. Agano moja tumekubali kwamba ni ya Musa na imetajwa watoto wawili Ismaili na Isaka. Subiri, kwa Isaka tumeona ile agano la kwanza limeenda limetokea kwa Musa. Watoto kwa wametajwa wawili na Hajiri pia ametajwa na Sinai ikatajwa na ikalinganishwa na Yerusalemu. Sawa eh? There is
You see, amesema wacha tusome vizuri ndio usinipoteze hapa hivi. Haya, mtazamaji, naomba kwanza unafuata na uangalie hata katika Google, sababu nilikuwa nataka kusomea kenye Google inasema.
Hebu soma Google, hebu Google tuambie Sinai iko wapi?
Na hii ni kitu mtazamaji hata mwenyewe anaweza jiangalilia where is Mount Sinai. Inasema since Moses described the Bible as encountering Jethro a Kenite who was a Midianite priest shortly before encountering Sinai, this suggests that Sinai would be somewhere near the territory in Lakini si maandiko hapa ni
Na mlima Sinai huu unaozungumziwa hauko Arabuni. Mount Sinai iko Arabuni? Ngoja kidogo. Ah, ngoja. Hebu acha maandiko twende kihakika. Sinai iko Arabuni?
Mimi sio ukiniambia sasa tuende kihakika sasa nitashindwa.
Ah, kiuhakika mlima Sinai, Mount Sinai, is it in Arab?
Yeah, it's in Arab. It's in Arabia.
Na sasa katika usomi akanichanua kama mlima Sinai huko Arabuni.
It's in Arabia.
Tumekubali kwamba uko Arabuni, na pale mlima Sinai tunajua kila kitu kilichotokea. Kwa hiyo inamaanisha kumbe Taurati iliteremkia Arabuni, mimi nilikuwa sijui, na leo nishajua kama Taurati imeteremkia Arabuni. Tunaambiwa katika Wagalatia kwamba kuna watoto wawili na hao watoto wawili ni maagano mawili. Agano la kwanza imefanyika pale Sinai, ambayo Sinai tunajua kila kitu kilichotokea.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na vile vile kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibu katika channel upendayo, channel inayokupa matamu ya Islam tena kwa nidhamu. Kwa kawaida channel hii inakupa mafunzo mbalimbali mengi, na moja katika mafunzo hayo ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mitume iliyotajwa ndani ya Qur'ani ni mitume 25, na kati ya mitume hao 25 akiwemo mtume wa mwisho ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyu wengi bado hawajamkubali na wengi wamemkubali. Wale wanaomkubali ni takriban bilioni 1.6 na wengi bado hawajamkubali. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, wama arsalnaka illa kafatan linasi bashira wa nadhira walakinna akthara nasi la ya'lamun, hatukukutuma isipokuwa uwe ni mtoaji wa habari njema na vilevile mwonyaji, lakini wengi miongoni mwa watu bado hawajakujua wewe kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutazungumzia mada ya mtume huyu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wiki iliyopita tulikuwa tumezungumza, lakini kidogo kukawa na hitilafu za mitambo. Kwa hiyo inabidi kwamba tuichukulie mahali ambapo kwamba tuliachia, tuendeleze mada hiyo tuikamilishe, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia labda wiki ijayo ndio tutakuja kuzungumza mada nyingine. Sisi Waislamu tunamwamini Muhammad kama ni mtume wa Mungu na vile vile ni mwisho wa mitume, na mtume huyu ametajwa ndani ya Qur'ani, na vile vile tunaamini kama Katika vitabu vilivyotangulia vile vile alikuwa ametajwa, na kuna habari nyingi ambazo kwamba ziko na kuna zingine ambazo kidogo zilikuwa zimetoweka, lakini pamoja na hayo tutazungumzia tu zile ambazo kwamba ziko. Pamoja nami leo katika studio tuko na rafiki yetu ambaye kwamba anaitwa Timothy, naye vile vile tutazungumza naye mada hii. Tulikuwa tunaongea naye wiki iliyopita na vile vile itilafu ikaleta shida, lakini leo tunaendelea naye katika mada hiyo. Kwa hiyo nitamkaribisha kwanza wasalimie, alafu vile vile tuwe tunaendelea na programu hii. Karibu Bwana Timothy.
Asante sana Abbas. Nimefurahi kuwa hapa leo. Leo ni mara yangu ya pili kuwa mahala hapa, na niko hapa kama Mkristo kuhudhuria hiyo mada ambayo Abbas amesema. Sisi kama Wakristo tunaamini ya kwamba Muhammad hajatajwa hata mara moja katika Torati, katika Zaburi na katika Injili, na tuko na maandiko ambayo ina support hiyo, na tunaamini ya kwamba ni Quran peke yake iko na ushuhuda ya kwamba Muhammad ako, lakini hizi vitabu zingine zote hazijatajwa. Na Wakristo wote ambao wananitazama, Bwana Yesu asifiwe.
Haya, kwa hiyo tunaingia moja kwa moja katika program. Ikiwa wiki iliyopitia tulikuwa tunazungumzia Torati 18:18 na tulikuwa kidogo tunajaribu kufafanua. So nafikiri tutaendelea kidogo katika step ya pili leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia, kwa sababu kuna baadhi ya maandiko ambayo yametajwa hapa na lazima vile vile tuyafafanue, tujue yalikuwa yanakusudia nini. Mfano, ukiangalia katika Galatia 4:21 kuna habari ambayo imezungumza pale, lakini kabla nizungumze, kwanza nitataja kidogo Qur'ani katika Suratu Ra'd aya 43. Mwenyezi Mungu anasema kwamba wayakulu ladhina kafaru lasta mursala. Wanasema wale ambao kwamba wamekufuru na Makureshi walikuwa wanakuja kumwambia Muhammad lasta mursala, wanaambia kwa uso wake waziwazi kwamba wewe si mtume wa Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kafa billahi shahidan baini wa bainakum, kwamba Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu mimi na baina yenu nyinyi, ya kwamba mimi ni mtume. Waman indahu ilmul kitab, na pia yule ambaye kwamba alipewa elimu ya kuijua Taurati iliyo sahihi na vile vile Injili iliyo sahihi. Kwa hiyo katika original Torah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa, na vile vile katika original gospel Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa. Kwa hiyo ile ambayo kwamba tuko nayo sio original Torah wala original gospel, lakini pamoja na hayo tutakuwa tunajaribu kuangalia na kuangazia ni wapi ama sehemu gani mbili tatu ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa. Tulikuwa tunaangazia siku ile 18:18 Torati. Sasa leo kidogo nitaanzia katika kitabu cha Galatia 4:21, tujaribu kuona namna inavyosema, halafu ndio tutakuwa tunasonga mbele. Haya, Galatia 4:21 inasema hivi: niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamwisikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahim alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi. Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa. Kwa hiyo andiko hili sisi Waislamu tunaliamini ni moja katika yale maandiko machache ambayo yanamzungumzia Bwana Mtume Muhammad, Bwana Timothy. Kwa hiyo inasema hivi, inasema niambie ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamwisikii sheria? Kwa maana imeandikwa kwamba Ibrahimu alikuwa na wana wawili, si tunakubaliana hapo? Alikuwa na wana wawili ambaye ni Ismail na Isaka, sawa? Mmoja kwa mjakazi ambaye ni huyu Ismail na mmoja kwa muungwana ambaye ni huyu Isaka. Lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili, ni maana tunaelewa, yani alizaliwa kwa njia ya kawaida. Yule muungwana kwa ahadi, bi maana huyu Isaka ilikuwa ni ahadi Mungu alikuwa amemwahidi Sarai kwamba atapata mimba na hata kama muda wake ulikuwa umeisha. Mambo haya husemwa kwa mfano, kusema kwamba hawa watoto wawili inasema kwa mfano, kwa maana hizi kama hawa ndio kama maagano mawili, hawa watoto wawili ni kama maagano mawili, ni kama tu Covenants. Anasemaje? Mmoja kutoka mlima Sinai. Mlima Sinai tunajua nini ilitendeka pale. Nafikiri kupitia kwa Isaka alikuja Yakobo, Yakobo akazaa wana wa Israeli, wana wa Israeli kutokea kwao akaja Musa, Musa akaenda akapokea amri 10 pamoja na sheria na Taurati alipokea pale mlima Sinai. Lizaalo kwa utumwa hao ndio kama maji kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa ambalo ni Hajiri. Tunaambia maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Sasa tunaambiwa kwamba na Hajiri naye amefananishwa kama mlima Sinai, bi maana kwamba kama vile kwa Sara yeye kwake kupitia kwake kuna kitu itatokea mlima Sinai, na kwa Hajiri naye vile vile kuna kitu ambaye ilitendeka mlima Sinai, hiyo iliyotendeka kule naye vile vile itapitia kutokea wapi? Kutokea kwa kizazi cha nani? Cha huyu Hajiri, ambaye sisi tunaamini kwamba ile iliyotendeka pale, sheria, amri na hukumu za Mungu zilizoteremka mlima Sinai, na hivyo hivyo tu pale Arabuni kuna mlima mmoja unaitwa Gharul Hira, naye pale pale ndo Mtume Muhammad alipatia pale pale utume na Qurani ikateremka pale na sheria zikawa zinateremka pale pale Maka. Kwa hiyo huyu Hajiri amefananishwa na mlima Sinai, mambo yaliyotendeka Sinai na vile vile itakuja kutendeka pale Arabuni, na yale yaliyoteremka pale Arabuni ni maneno ya Mungu yaliyoteremka Arabuni, mlima Sinai, inamaanisha kwamba maneno kama hayo hayo yatateremkia naye vile vile pale Arabuni. Kwa hiyo hii ni moja katika zile utabiri ambayo tunaamini inamhusu Nabii Muhammad. Sijui una mambo gani kuhusu andiko hili?
Asante sana, nashukuru. Na sijui utaona aje sababu siko nimemalizana.
Naona Brian amekaribia. Karibu.
Siko nimemalizana kabisa na ile Kumbukumbu la Torati 18:18. Maybe nikishajibu hili alafu tutarudi hapo.
Maji yako hii ndio nasubiri tu vipi?
Haya. Tutaanza mstari wa 21.
Aha. Kwa gani?
Kwa hiyo Wagalatia 4.
Wagalatia. Galatia 4.
Kuanzia mstari wa 21. So hiyo ya Kumbukumbu la Torati 18:18 nimeitaja ndo tusiache. Kuna kitu ningependa kumalizia.
Tutarudi pale.
Inasema hivi, niambieni enyi wanaopenda kutawaliwa na sheria, je, mnasikia isemavyo sheria? Imeandikwa katika maandiko matakatifu kwamba Abraham alikuwa na watoto wawili, mmoja wa Ni ya Kiswahili tu ama hata naweza soma na hii.
Hii Biblia gani kwa tofauti na hii? Tumia hii. Ndio ziende same.
Sorry. Haya.
Hii vitu za online.
Haya. 21 nasema,
Kiswahili ndio.
niambieni nyinyi mnaotoka kuwa chini ya sheria, je hamsikii sheria?
Tunaotaka kucheza. Aha.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Aha. Aha. Sawa.
Sawa sawa. Na tukakubaliana vizuri, mmoja ni Isaka na mwingine Ishmael.
Na Ismail kabisa.
Ishmael akazaliwa na mjakazi, alafu Isaka akazaliwa na muungwana.
Aha. Na Mungu Ehe.
Alafu inasema mstari wa 23, lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule muungwana kwa ahadi.
Aha.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa huyu mtazamaji, kumbuka ya kwamba yule bibi ambaye Abraham alikuwa ameoa ilikuwa ni Sara. Sawa sawa. Na Sara akakuwa hajapata mtoto, ndo ikafanya Abrahamu aende akalala na huyu mjakazi, na ndio maana tunasema ya kwamba alizaliwa kwa mwili, ya kwamba alishindwa kugojea agano la Mungu, ndo akaenda akatumia mwili akajiongoza yeye mwenyewe, akaenda akalala na huyu mwanamke.
Aha.
Haya, tuendelee. Mambo hayo husemwa kwa mfano, kwa maana hayo ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Sawa sawa. Ya kwamba hawa watoto wawili wanaonyesha agano mbili. Sawa sawa. Ya kwanza inasema ya kwamba mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hao ndio kwa maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Inasema ya kwamba hii agano la kwanza limezaliwa kwa utumwa.
Aha.
Sasa kumaanisha nini? Tukasema vizuri sana, katika mlima Sinai kulipeanwa ile sheria Ten Commandments, nikapatiwa nani? Musa.
Aha.
Sawa sawa. Na iliweka Waisraeli katika utumwa. Maana ukisoma katika Agano la Kale, hata katika kitabu cha Torati, walikuwa wakivunja, kulikuwa na hukumu ilikuwa inakuja mara yoyo.
Sawa sawa, tuendelee tujue ya pili ni gani. Sawa, maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Sawa sawa, kumaanisha nini? Ile wakati Paulo, sababu Paulo ndiye aliandika kitabu cha Wagalatia, alikuwa anaandika hiki kitabu cha Wagalatia, wana wa Israeli, sawa sawa, walikuwa katika utumwa pale Yerusalemu. Sasa na utumwa gani? Walikuwa utumwa, chini ya utumwa ya sheria. Sheria gani ambayo ilipatiwa yule Musa pale nini jangwani? Na Paulo anajaribu kulinganisha, akasema ya kwamba vile huyu mtoto alizaliwa katika utumwa, vile vile ndio Yerusalemu sahihi iko katika utumwa. Na mbona anasema mambo ya utumwa? Tuendelee mstari wa 25. Maana Hajiri kwa kuwa anatumika pamoja na watoto, bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliye tasa, usiyeweza paza sauti, uliye wewe usiye na utungu, maana watoto wake aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume. So ukiangalia mstari wa 26 anasema, bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Sawa sawa. Paul amejiweka hapo ndani, akasema Yerusalemu ya juu ndio mama yetu sisi. Sababu hapa kuna agano mbili, kuna agano ile ya Musa na si ya pili tulisema ya kwamba, kama unakumbuka mimi nilisema ile agano ambayo ililetwa na Yesu Kristo. Sawa sawa. Na hiyo ndio imesemekana, hiyo ndio Yerusalemu ya juu na ndio mama yetu sisi. Sawa sawa, ambayo tumewekwa huru kutokana na utumwa wa sheria. So Abbas, hapo mahali mbili sijaona mahali ambapo inaongelelea kuhusu mlima fulani uko Arabuni kwenye Muhammad alipatiwa sheria. Nimeweka tu wazi kabisa.
Sawa. Kwanza umeongea nukta tatu hapo. Nukta ya kwanza ukasema Ibrahim alishindwa kungojea ahadi ya Mungu, mwenyewe akajituma akaenda akalala na Hajiri, ambayo si ukweli. Kwanza hiyo ni uongo. Kwanza Ibrahimu ujue ni rafiki ya Mungu, na Mungu hawezi akakuita rafiki yako isipokuwa kuna kitu unayo unique ambayo wanadamu wengine hawana. Wewe mwenyewe kwa akili yako hauwezi uende ukalala na mjakazi wako, unaweza?
Mimi
Wewe sasa umeoa, si uko na mke sasa? Haya, huyo mke pengine kuna mjakazi ndani ya nyumba, sio?
Ni kweli.
Hazai. Unaweza enda tu wewe mwenyewe ukasema huyu mwanake hazai, mimi naenda kulala na huyu nipate kwake mtoto.
Hiyo maneno yenye mimi nimesema si maneno yangu.
Nasema kwanza kama wewe.
Iko katika
Tuache hiyo kwanza, kama wewe kwanza. Na nataka kwanza kama wewe kwanza kama wewe.
hatuwezi acha imeandikwa. No, hatuwezi acha yenye imeandikwa. Hatuwezi reason by kama unataka tutoke katika maandiko.
Nasema hivi nataka reason kidogo alafu tutarudi kwa maandiko.
Kama unataka tutoke kwa maandiko, tutoke kwa maandiko.
Sawa? Nataka kama wewe tu ulivyo hivi.
Sababu
Unaweza uko na mke hazai, sawa, na uko na mjakazi. Wewe unaweza kuacha mke wako tu ukasema mimi kwa sababu huyu hazai yako ikakutuma tu, acha niende nimuingilie huyu mjakazi nipate kwake mimba. Unaweza kufanya kitu kama hiyo?
kama Abraham alifanya hivyo, hata mimi naweza.
Sasa wewe na Ibrahimu huwezi kuwa same, unaona? Kwa sababu kitu wa kwanza ujue Ibrahimu ameitwa baba wa imani. Kuna vitu Ibrahimu hawezi akakaribia, kwanza ujue. Hawezi yeye ati kwa sababu huyu hazai akaenda akamchukua Hajiri alafu akamwingilia yeye mwenyewe. Hapana. Biblia iko wazi. Mwanzo 16:1 inasema Sarai alimchukua Hajiri akampa Ibrahimu ili awe mkewe, na ndio vile imeandikwa, ili awe mkewe lazima kwanza ndio mtu aitwe mke, lazima kwanza umuoe. Bi maana kwanza Ibrahimu alimchukua kwanza kisheria, ushaona? Ndiyo baada ya hapo ndio sasa akamwingilia akapatikana Ismaili. Ule ni nabii wa Mungu, hawezi akafanya kitendo cha kiupumbavu. Anaweza tumia neno kama hiyo kwamba achukue tu mtu aende alale na, hapana. Ule ni nabii mtakatifu na Mungu amemuita rafiki yake. Ili amuite rafiki, lazima Mungu amemkubali tabia zake na mienendo zake. Kwa hiyo Ibrahim aweza akafanya kitu kama hiyo. Kitu ya kwanza 16:1 Mwanzo ukisoma inasema kwamba Hajiri mwenyewe alimchukua Sarai, Sarai mwenyewe alimchukua Hajiri akampa Ibrahim ili kwamba huyu Hajiri awe ni mke wa Ibrahim. Hatuwezi tukafuta hiyo, na Biblia imetaja. Kwa hiyo alimwingilia kama mke wake, sio kama mjakazi, na akipata mtoto alipata kama mke wake, wala sio mjakazi. Hiyo kwanza tuweke sawa hapo. Pili, Ukaja ukazungumza mambo ya hii ahadi, mambo ya nini ya Waisraeli kwamba sheria iliyofanywa kwa watumwa. Hata leo mpaka leo bado tuko na sheria na sheria za Mungu ziko, ndio uhakika wa mambo. Na binadamu na sheria ya Mungu hawezi wakawachana, na ikiwa binadamu atawacha sheria ya Mungu, sheria ya serikali itakuja tu itamkamata, na sheria za serikali ndio za Mungu tu, mingi ni za Mungu, isipokuwa kuna mambo ambayo serikali imeweka ndani ambayo sio mzuri, lakini kama usiue ni ya Mungu, ama ni uongo?
Yeah.
Usiibe ni ya Mungu, si ni kweli? Kwa hiyo hii lazima tujue mambo kama haya kwamba hii sheria bado ziko na lazima zitaendelea. Katika ufafanuzi wako umefafanua vizuri sana na mimi nakuunga mkono, lakini kuna point umeruka. Ulipokuwa unafafanua ukaingiza Paulo pale, lakini ukatoa Hajiri na Biblia imetaja Hajiri. So sijaelewa kwa nini point ya kuruka neno Hajiri. Maana if utamruka Hajiri ukamfuta katika picture ile andiko utaipoteza maana, lakini Hajiri akiwapo pale ile maana utaipata, kwa sababu andiko iko wazi. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai, lakini uliopo Arabuni. Bi maana kile kilichofanyika katika mlima Sinai, na hiyo hiyo huyu Hajiri ni kama ile iliyofanyika nini Sinai, lakini iko sasa Arabuni. Bi maana matendo yaliyotendeka Sinai na pia yatatendeka Arabuni kwa mfano huo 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 tu. Sasa ujue kwamba kupitia kwa huyo Hajiri ambaye ni Ismaili kwa kile kizazi, yale matendo na sheria yaliyotendeka pale Sinai, na ujue pia Arabuni atatendeka. Na Arabuni pale kuna mlima ambayo mlima ile inajulikana ni ya Maka, na wacha nithibitishe kidogo kwa maandiko.
Usiende hapo.
Na ndarudi hapo hapo, ndarudi.
Urudi hapo. Umeitoa hapa hivi.
Si mimi mwenyewe ndo nimeitoa, sinathibitisha.
Ni sababu nashangaa venye unatenganisha nini inaitwa je, Sinai na Arabuni. Imesema Sinai ulioko Arabuni.
Exactly. Ni Sinai uko wapi?
Arabuni.
Na Sinai saizi iko wapi?
Arabu.
Na anasema hivyo?
Wewe ndio mwenyewe umetenganisha. Umesema ile yenye iko Sinai hiyo ndio iko Arabuni na ukaweza kuita
Ngoja, sio hivyo, sio hivyo. Nasema hii maneno ni mfano na mfano wenyewe ni kamba inasema maana Hajiri ni kama, unasikia neno kama, bi maana amefananishwa na nini? Na mlima Sinai. Lakini hakufananishwa na mlima Sinai ikabaki pale. Bi maana ile mlima Sinai amefananishwa naye, lakini mlima Sinai huo si ule wa Musa, ni mlima Sinai ulioko wapi?
Hapa umetudanganya.
Ndio hapo.
Hapa nao umetudanganya basi. Biblia iko wazi, mlima Sinai.
Sasa Hebu ngoja kidogo, hebu nifafanulie wewe.
Sasa hata mimi si mtazamaji, si tena mbali sana, ni katika hiyo mstari imesema hivi, maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Kwanza tujue Hajiri ni mtu, sawa sawa, huyu ambaye ni mjakazi, si ndio? Alafu then imefananishwa na mlima Sinai ulioko pale Arabuni, sawa sawa. So hii mlima ingine ya Maka sijui inaingililia wapi?
Nikuulize, mlima Sinai uko wapi?
Ulize. Arabuni.
Mlima Sinai uko Arabuni?
Yeah.
Uko sure?
Yeah, kabisa.
Mountain of Moses, or Jabal Musa in Arabic, is situated on the Sinai Peninsula of Egypt and is believed to be the place where, according to the Torah, the Bible, and Quran, Moses received the Ten Commandments. It is one of four sacred mountains in the Middle East, with the Mount Ararat in eastern Turkey, Mount Moriah, and Mount Tabor in Israel, rounding off the list of summits which have rich historical and spiritual significance.
Si ni Biblia imeandikwa hapa. Like, si ni Wagalatia hata ndio imesema, hata kenye mimi nasema.
Hebu ngoja kidogo.
Ehe.
Kuna kitu kidogo tunapotea hapa. Kuna mlima Sinai na mlima Sinai huu unaozungumziwa hauko Arabuni.
Lakini Si maandiko hapa imesema Arabuni.
Mount Sinai iko Arabuni? Ngoja kidogo. Ngoja. Hebu acha maandiko twende kihakika. Sinai iko Arabuni?
Mimi sio ukiniambia sasa tuende kihakika sasa nitashindwa.
Kiuhakika mlima Sinai, Mount Sinai, is it in Arab?
Yeah, it's in Arab. It's in Arabia, that is. It's in Arabia.
Sinai?
Yes.
Sinai iko Arabuni.
Went to the religious complex on Saturday to catch a glimpse of the great man and returned their compliment.
John Paul II, he also loves you.
It wasn't very hard for me to come here. It was a pleasure to come because
Siko hapa kwa Galatia.
Ngoja subiri. Hii iliyo katika Galatia sio mlima unazungumzia, unazungumzia ni mfano.
Kama.
Ngoja kidogo. Mbona unaruka neno? Ngoja kidogo, ngoja, ngoja, ngoja kidogo, ngoja, ngoja. Ngoja kidogo, ngoja, subiri, subiri. Kuna kitu kinaitwa kufananisha. Nikisema wewe ni kama simba, wewe ni simba?
Ukisema huyu ni kama simba ambaye yuko Serengeti, hiyo simba iko Serengeti.
Ngoja, ngoja, na wewe uko wapi?
Mimi niko hapa. Ni kama Kila kitu ambayo inasemwa after ni kama, usitenganishe.
Nini?
Hiyo ndio ninajaribu kusema.
Huyu ni kama mlima Sinai ulioko wapi?
Arabia.
Umelingana na nini?
Mimi si mlima, lakini huo mlima uko Arabia.
Na wewe umefananishwa na nini?
Na huo mlima.
Na Hajiri amefananishwa na nini?
Hajiri sio mlima, Lakini huo mlima uko Arabia.
Amefananishwa? Ngoja kidogo. Hajiri amefananishwa na nini?
Na mlima Sinai.
Ambayo uko wapi?
Arabia.
Na mlima Sinai wenyewe uko wapi?
Arabia.
Kumbe nimeona watu hawajasoma hapa. Na nyinyi ni magraduate. Nyinyi ni magraduate. Ngoja kidogo. Hiyo unajua, you two, ngoja kidogo. You two guys, ngoja subiri kidogo. Kwanza mimi nafurahia kitu kimoja. Nyinyi watu wawili ni watu wasomi. Brayo, wewe ni msomi na wewe ni mtu msomi Timo, na sijakujua leo. Lakini ukiniambia ati mlima Sinai uko Arabuni, hiyo hapo tunakosea, tuko nje. Sawa, mlima Sinai haupo Arabuni kabisa. Unasikia? Mlima Sinai huko, unaona ukitoka Egypt. Ushaona? Ukishatoka Egypt, yani iko katikati, no, not in Arab. Maana kuna kitu inaitwa Arabian Peninsula. Ushasikia? Na mlima Sinai hauko hapa. In fact uko kidogo tu na Egypt. Ukishatoka Egypt kidogo ukasonga, umetoka yani nje ya Egypt kidogo, lakini haujafika Arabuni. Kwa sababu walikuwa wanatangatanga hapa wakienda kuingia Palestine, bado sio Palestine. Maanake wao walikuwa wanatakana waende waingie Palestine. Wakitangatanga ndio wakipata ile amri 10 wameipatia mlima Sinai. Wakati huo mlima Sinai hauko Arabuni, hauko Palestine na hauko Egypt, uko katikati, walikuwa katikati ya desert. Ushasikia? Sasa hapa ni mfano. Subiri kidogo. Hapa ni mfano inalinganishwa. Inasema hivi, mambo haya husemwa kwa mfano. Ile inazungumzwa ni mfano, sio real. Mambo haya, subiri, mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama, hawa ni kama. Neno imetumika kama ni mfano. Ni kama maagano mawili, mmoja kutoka mlima Sinai, mmoja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Sawa? Maana Hajiri ni kama mlima Sinai, lakini si kwamba, ngoja kidogo, subiri, ngoja, subiri,
Kama mlima Zayuni.
Ngoja, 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 nitamaliza. Inasema ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Subiri, bi maana huyu, subiri, yaliyopatikana pale mlima Sinai, sawa, ndio yatapatikana katika kilima ambacho kipo Arabuni. Subiri, subiri kidogo, subiri, ngoja kidogo. Kuna mambo tatu hapa imezungumza ndugu yangu, ngoja, ngoja. Kuna mambo tatu, ngoja, subiri, tutaisoma tena Kizungu. Angalia, umelingana na Yerusalemu wa sasa. Subiri, ngoja kidogo. Na hiyo Hajiri mwenyewe amelingana na Yerusalemu wa nini?
Hakuna mahali inasema Hajiri wa sasa.
Ngoja.
Yerusalemu sasa.
Umelingana na nini? Na Yerusalemu wa nini?
Ya sasa.
Hiyo Sinai iko Yerusalemu?
Gani?
Hiyo Yerusalemu ilikuwa Yerusalemu?
Sinai haijasema Sinai kwa Yerusalemu.
Maana umelingana na Yerusalemu wa sasa, maana yake ni nini?
It is compared to the current Jerusalem.
Na Sinai iko wapi wakati huo?
Sinai si imesema iko Arabuni.
Na iko compared na nini?
You see, amesema, wacha tusome vizuri, ndio usinipoteze hapa hivi. Haya, mtazamaji, naomba kwanza unafuata na uangalie hata katika Google, sababu nilikuwa nataka kusomea kenye Google inasema.
Hebu soma Google, hebu we Google tuambie Sinai iko wapi?
Na hii ni kitu mtazamaji hata mwenyewe anaweza jiangalilia, where is Mount Sinai. Inasema, since Moses described the Bible as encountering Jethro, a Kenite, who was a Midianite priest, shortly before encountering Sinai, this suggests that Sinai would be somewhere near the territory in Saudi Arabia.
Near the territory, near the territory?
In.
Near.
Near the territory in Saudi Arabia. Yes.
Ndio ndani sasa.
Yeah.
Hiyo si mimi, hii ni Google. Hiyo huyu mtazamaji anaweza enda kujiangalilia. So Wagalatia imeconfirm ya kwamba mlima Sinai iko katika Arabia na Google pia imeconfirm iko katika Arabia, lakini Abbas amekataa. So wewe mtazamaji, amua kama utafuata Abbas ama utafuata Wagalatia na utafuata nini? Na utafuata Google. So acha niendelee. Mstari wa 25. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto wake. Sasa imesema umelingana na Yerusalemu wa sasa. Sawa sawa. So alichukua mfano wa mlima nini, hii mlima Sinai ambayo iliko Arabuni, akailinganisha na Yerusalemu ya hiyo wakati. Na nikasema vizuri, chenye ilifanya alinganisha na Yerusalemu ya hiyo wakati ni sababu Waisraeli wa hiyo wakati walikuwa chini ya sheria. Sawa sawa. Na hii sheria ilikuwa katika agano ambayo ilikuja na nani? Na Musa. Na ukisoma katika kitabu cha Galatia, wacha nimalizie, wacha nimalizie.
Hebu subiri, ngoja kidogo, ngoja. Ah, malizia.
Mtazamaji anataka nimalizie hii point. Yasema hii wakati Paulo alikuwa anaandika ni sababu nilisema ya kwamba Yesu alikuja na agano tunaita agano jipya. Sawa sawa. Na katika hii agano jipya alikuwa ameleta njia ya binadamu kuunganishwa pamoja na Mungu kutokana na yeye kutolewa dhabihu sababu ya nini? Ya dhambi. Katika Torati ile agano ya kale ilikuwa wale watu wakiweza kufuata ile sheria na kuitimiza, hapo ndo sasa wanapata kuunganishwa na Mungu. Sawa sawa. Na ndio maana akasema ya kwamba wako katika utumwa. Mbona wako katika utumwa? Sababu hakuna binadamu ambaye angeweza kufuata ile sheria kikamilifu ili aweze kuunganishwa na Mungu. Lakini ukikubali agano jipya ya Yesu unawekwa katika nini? Huru.
Haya. Kwa hiyo Sinai iko ndani ya Arabuni na Musa alipata utume katika nchi ya Arabuni.
Yeah.
Taurati iliteremshwa katika nchi ya Arabuni.
Nimesema Torati.
Ngoja kidogo. Taurati iliteremshwa wapi?
Sinai.
Na Sinai iko wapi?
Arabuni.
Kwa hiyo Taurati iliteremshwa wapi?
Arabuni.
Ah. Na Hajiri naye ni kama mlima Sinai ulioko wapi?
Arabuni.
Ah, hebu tuteremshie maana yake nini hapo?
Inamaanisha hivi, huyu Hajiri alikuwa mtumwa ama mjakazi. Sawa sawa. Kwa hivyo alikuwa mama mzuri, lakini alikuwa katika utumwa katika nyumba ya nani? Ya Abrahamu. Sawa sawa. Vile vile inalinganisha Waisraeli.
Ngoja. Sara nini kwake ilifanyika na Sinai?
Sara nini kwake ilifanyika?
Tunalinganisha Sara na nini na Sinai?
Hiyo labda sasa unieleze.
Tunaambiwa hivi, Ibrahimu alikuwa na wana wangapi?
Wana wawili.
Kwa hiyo hapa inazungumziwa na wawili wa nani?
Wa Ibrahimu
Ambaye ni nani na nani?
Ishmael na Isaac.
Kupitia kwa Isaac tumepata nini imefanyika Sinai?
Kupitia kwa Isaac
Nini imetokea Sinai?
Hiyo niambie, hiyo nielimishe.
Kuna agano imefanyika Sinai ama hapana?
Kuna agano iliteremshwa katika nini? Katika Sinai kweli.
Ambaye tumepata ni agano gani?
Agano la Kale.
Imeteremkia Sinai.
Ndio.
Na tukakubaliana Sinai iko wapi?
Arabuni.
Na kwa hao watoto wawili kuna Ismaili. Tunaambia hao watoto wawili ni maagano mangapi?
Hawa watoto wawili ni agano mbili.
Na agano moja tunaona tayari imeteremkia Sinai, sio?
Yeah.
Na Sinai tunaambia ambao uko wapi?
Arabuni.
Kwa hiyo inamaanisha kuna mtoto wa pili, kuna nini?
Kwa mtoto wa pili kuna agano.
Hiyo agano itateremkia wapi?
Hiyo hajasema inateremkia mahali.
Tunaambiwa Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko wapi?
Mlima Sinai ulioko Arabuni.
Kwa hiyo inamaanisha agano ya pili pia iteremkia wapi?
Hapana, usiseme hivyo. Wewe unachanganya, wewe unachanganya.
Si ni kitu rahisi, sio kuchanganya. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo watazamaji. Unajua mimi nimeenda kwa akili yako. Kwanza mimi nilikuwa najua hivi kama mlima Sinai hauko Arabuni. Na asante, Timothy ni msomi, msimuone hivi. Huyu ni ako na degree ya doctorate. Ni gani yako kwanza? Na sasa katika usomi akanichanua kama mlima Sinai huko Arabuni.
Tumekubali kwamba uko Arabuni na pale mlima Sinai tunajua kila kitu kilichotokea. Kwa hiyo inamaanisha kumbe Taurati iliteremkia Arabuni, mimi nilikuwa sijui na leo nishajua kama Taurati imeteremkia Arabuni. Tunaambiwa katika Wagalatia kwamba kuna watoto wawili na hao watoto wawili ni maagano mawili. Agano la kwanza imefanyika pale Sinai, ambayo Sinai tunajua kila kitu kilichotokea. Kisha tunatajiwa Hajiri kwamba Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Kwa hiyo inamaanisha kupitia kwa Hajiri kuna kitu kitatokea ambayo ni agano, na kupitia hapo ndio Ismaili ametokea.
Hapo umetucheza hapo.
Mimi ni mimi ama Biblia?
Wewe.
Hebu elezea.
Nielezee. Kitu ambacho Bible inasema pale, inasema kwamba Abraham alikuwa na watoto wawili, sawa? Mtoto mmoja alizaliwa na Hajiri ambaye alikuwa mjakazi. Mtoto wa pili Isaka alizaliwa na Sara ambaye alikuwa mke original, na wakazaa watoto. Na Bible inasema hawa wanawake wawili na watoto wao ni mfano, ni allegory ya watu ambao wana exist leo. Kuna yule ambaye wale watoto wa Israel walikuwa na uhusiano na Mungu based on their works, on their performance, kwa matendo yao. So wako na uhusiano na Mungu ya kiutumwa. Ni watumwa kama vile ambavyo Hagar na mtoto wake walikuwa watoto wa Abraham kwa utumwa. Akasema hiyo ni agano moja, hiyo ni example ya agano la kale ambayo ilisetiwa wapi? Arabia, pale kwenye Mount Sinai, Arabia. Anatumia hiyo kuonesha tofauti kati ya hiyo na kati ya agano jipya. Anasema agano jipya ni kama vile ambavyo Abraham alikuwa na mke. Kwa hivyo mtoto ambaye anatoka kwa huyu mke ni free kwa sababu ni mke original. Huyu si mtoto mtumwa. Huyu ni mtu ambaye ako na uhusiano kwenye nyumba originally, si kama huyu mjakazi ambaye alikuwa slave girl. Ndio akasema kuna watu ambao wanahusiana na Mungu kwa matendo yao, kwa hivyo hao wanakuwa na uhusiano wa utumwa, lakini kuna ule ambaye yuko free. Na ndio maana akasema kwamba ile Yerusalemu ambayo inatoka juu, ambayo ni mama yetu, sawa, ni mfano. Anaongea kuhusu hii agano jipya ambayo inafananishwa na Sara na Isaka, au walikuwa watu free. Sasa asemi kwamba Hagar ndio anaweka agano, anatoa example. Vile tu Hagar alikuwa mtumwa, ndiyo jinsi Waisraeli wa leo ambao wanategemea sheria ni watumwa. Lakini yule ambaye anakaa kwenye nyumba kama Isaka, Isaka ni free. Hivyo hivyo ndio yule ambaye anamkubali Yesu anakuwa free kwenye uhusiano wake na Mungu.
Kwanza Brian amejaribu sana kupotosha maandiko lakini hajapotoa. Maana Brian anazungumzia agano jipya na agano la kale. Na hapa izungumzii vitabu, hapa andiko iko wazi. Inasema hivi, mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio hawa wanaozungumziwa ni watoto, sio vitabu, agano jipya na agano kale. Bi maana hawa wawili.
Maana ya agano. Unajua agano,
Angalia, hatuzungumzie agano, tunazungumzia andiko imetaja watoto wawili.
sijataja vitabu.
Unaona? Kwa maana imeandikwa, acha nianzie juu. Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili. Unakubali?
Aya, endelea.
Unakubali alikuwa na watoto wawili?
Hiyo nakubali, ndio nimesema hiyo.
Nani na nani?
Ishmael na Isaka.
Asante. Ibrahimu alikuwa na watoto wawili ambaye ni Ibrahim na Ismail na Isaka. Mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa mungwana. Lakini yule kwa mjakazi alizaliwa kwa mwili, tunajua. Wa muungwana kwa ahadi, tunajua. Mambo haya sasa inasema ya watoto, mambo haya husema kwa mfano. Kwa maana hawa ndio kama maagano mawili. Hawa ni kama maagano Kwa hiyo maagano yuko mawili ni kwa nani na kwa nani?
mawili. Sijaelewa swali.
Timo, tuko pamoja? Hawa ndio kama maagano mawili. Hayo maagano mawili iko kwa nani na kwa nani?
Maagano mawili iko kwa Isaac na kwa Ishmael.
Asante. Kwa hiyo kwa wawili iko agano mbili, sawa? Tumekubaliana mpaka hapo.
Kwa maana hao ndio kama agano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa ambalo ni Hajiri. Agano moja iko mlima Sinai, ni kweli?
Kweli.
Hiyo agano ambayo iko katika mlima Sinai unaweza fafanua vipi?
Wacha Brian.
Hebu fafanue mmoja kwanza, agano moja ambayo iko mlima Sinai unaweza fafanua vipi?
Agano la Mlima Sinai anaongelea agano ambalo walipewa Waisraeli kwenye Tora, kwenye tunaita Torah. Kati ya Musa ndio alikuwa mediator wa hiyo agano kati ya Israel na Mungu, na ilikuwa based on uhusiano wa mtu na Mungu, ilikuwa based on sheria na matendo yake. Hiyo ndio agano la kwanza.
Kwa hiyo agano la kwanza ni agano ambalo kwamba liko kwa yani japo ni kwa Isaka anazungumziwa, lakini hiyo agano haikuenda kwa Isaka, imeteremka mpaka kwa Musa kwa sababu imetajwa Sinai, si ni kweli?
Ishmael.
Ngoja kwanza, agano la kwanza tunazungumza ni hiyo agano ambalo ya Musa, kwa sababu Mungu amfanyia agano pale mlima Sinai na kupitia katika kizazi cha Isaka, si unakubali?
Kizazi cha Ishmael. Sijakuelewa.
Tunazungumzia kwanza agano la kwanza, ambalo agano la kwanza hilo tunapata limefanyika kwa Musa kwa mlima Sinai. Lakini japo Mungu amesema agano hilo kwa Musa, haikuja kwa Musa, imepitia kwa mtoto wa Isaka. Yaani kupitia kwa Isaka ametokea Musa, ndio ikapatikana agano la kwanza. Unakubali?
Sijakataa, lakini unaongea vitu viwili tofauti na kitu ambacho
Tunaongea kwanza agano ya kwanza. Agano ya kwanza tunapata kupitia kwa Isaka mpaka kwa Musa, kwa Musa pale Sinai ikapatikana agano. Ni kweli?
Hii ni kweli.
Ni kweli. Si tuko pamoja? Sasa tunaenda agano la pili sasa. Ndio hii nataka mnisaidie sasa. Inasema sasa moja imetajwa ni kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni umelingana na Yerusalemu wa sasa. Tunaambiwa sasa Hajiri ni kama mlima Sinai. Hapo utafafanua vipi? Timo kwanza. Hajiri ni kama mlima Sinai. Tunapata ahadi ya kwanza imepatikana pale mlima Sinai kupitia kwa Musa. Hajiri amefananishwa na mlima Sinai. Maana yake nini hapo?
Ni the same same thing yenye tunasema. Tukisema Hajiri ni kama mlima Sinai, inamaanisha kwamba vile Waisraeli walikuwa katika utumwa katika agano la kwanza, venye Brian amesema vizuri sana ya kwamba Mungu alikuwa anahusiana na wao kulingana na matendo yao. Na mbona walikuwa katika utumwa? Ni sababu tukitarajia uhusiano kulingana na matendo, hakuna mtu ambaye anaweza kuwa 100%. Kuna moja ama mbili anaweza fanya nini? Anaweza anguka. Ndio maana ako katika utumwa. Akisema Hajiri, Hajiri ni sababu Hajiri alikuwa mtumwa katika nyumba ya Abraham.
Aya, hiyo ni ufafanuzi wa Timo. Narudi sasa kwa Brayo. Brayo, maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Hebu fafanulia watazamaji maana yake nini?
Mimi sina explanation tofauti na Timo kwa sababu ndio inavyosema. Inasema huyu Hajiri ni picha, ni allegory, ni picha ya ile covenant, ile agano ambayo ilitengenezwa wapi? Kwenye mlima Sayuni, mlima Sinai. Musa, kati ya Musa na Mungu na watoto wa Israel kupitia nani? Musa. Anasema hiyo agano ndio anaifananisha na Hagar. Sasa huyu Hagar amezaa watoto, amezaa mtoto Ishmael. Hii agano pia iko na watoto wa Israeli chini ya hii agano. Anasema sasa unaweza, ni kama picha same, huyu alikuwa mtumwa, hawa pia ni watumwa. Same.
Nafikiri watazamaji umeona. Sasa Ismaili tumemwacha wapi? Maana kuna watoto wawili na hao watoto wawili ni maagano mawili. Agano moja tumekubali kwamba ni ya Musa na imetajwa watoto wawili Ismaili na Isaka. Subiri, kwa Isaka tumeona ile agano la kwanza limeenda limetokea kwa Musa. Watoto kwa wametajwa wawili na Hajiri pia ametajwa na Sinai ikatajwa na ikalinganishwa na Yerusalemu. Sawa eh? There is something ambaye tuna skip hapa. Na the fact ni kwamba tuna skip nani Hajiri, tuna skip Ismail na tuna skip ahadi ama agano ambalo kwamba liko wapi? Arabuni. That's the fact. Kwa sababu kama watoto wawili ni maagano mawili, Sawa, agano la kwanza limetokea kwa Sinai, tumemaliza. Huyu Ismaili, je, kuna agano kwake ama hakuna?
Acha kwanza tuanze na
Unajua kitu ambacho Abbas anajaribu kutuconfuse hapa. Tumeshasema agano la kwanza inasimboliziwa na Ajiri. Mtoto wa Ajiri ni nani? Mtoto wa Ajiri sio Isaka. Mtoto wa Ajiri ndio Ishmael. Na hasemi kwamba hii line imekuja, anatoa mifano, ni picture. So kama vile Abraham alikuwa na watoto wawili, kuna huu ni Abraham ambaye ako na watoto wawili kwa mama tofauti. Hawa mama wana symbolize system tofauti na ambao inatoa uzao tofauti. So kuna hawa ambao ni watoto wa Mungu kupitia kwenye agano la Sinai. Hawa watoto wa Israel ndio wanasimboliziwa kama watoto wa Ajiri kwenye picture ambayo analeta. Sawa? Na maybe Abbas, kama unataka naweza nikaisoma. Ninaweza nikaisoma kwa sababu wacha nisome, na wewe ambaye unatazama but unaweza enda ukakaa ama ukakaa hapo na mimi tusome na wewe tuisome. Sasa anasema, huu ni mstari wa 21, niambieni ninyi ambayo mnataka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Ninyi ambao mnataka kufanywa haki, mnataka kuhesabiwa haki kwa sheria, kwani hamtaki hamsikii sheria? Na unaona Abbas asikilizi, Abbas sikiliza. Kwa maana imeandikwa, tutaona. Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahim alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mwingine kwa muungwana. Sawa? So Ibrahim ana watoto wawili. Mtoto mmoja ndio Ishmael ambaye alikuwa wa mjakazi, mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili. So Ishmael alizaliwa kwa mwili, yule muungwana alizaliwa kwa ahadi. Mungu alikuwa amemahidi Abraham kwamba Sara atapata mtoto, so huyo amezaliwa kwa ahadi. Mambo haya husemwa kwa mfano. Haya mambo ya kuna mama mjakazi, kuna mama ambaye ni free, kuna mtoto ambaye amekuja kwa mwili, kuna mtoto mwingine ambaye amekuja kwa ahadi. Anasema hiyo ni mifano. Kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili, moja ni kama mlima Sinai uliko Arabuni. Hiyo ndio agano ya kwanza. Umelingana na Yerusalemu ya sasa. So agano ya sasa, agano ya I mean Yerusalemu ya sasa ambao wako kwenye agano la kwanza wanasimboliziwa kuwa chini ya picha ya Ajiri na Ishmaeli. Sawa? Akasema Yerusalemu ya sasa iko wapi? Nilikuwa nimesoma maana Ajiri ni kama mlima Sinai. Ajiri ambaye alimzaa Ishmaeli ni kama mlima ulioko Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto, ni mtumwa. Lakini Yerusalemu ya juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliye tasa usiyezaa, paza sauti ulie wewe usiye na uchungu, maana watoto wake aliyeacha pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume. Ana quote hiyo kutoka kwenye kitabu cha Isaya. Basi ndugu zangu, kama Isaka, sisi tu watoto wa ahadi, sisi si watoto wa utumwa. Sisi kama Isaka kwenye hiyo picha, sisi kama Isaka ni watoto wa ahadi. Lakini bado tukitaka tunaweza endelea ama tuachie hapo. Lakini unaona hiyo picha ana compare hii system ya Ajiri na system ya Sara. Anasema kuna watoto wa utumwa ambaye ni Waisrael wa leo, lakini sisi ambaye tumemkubali Yesu, sisi tuko free kama Isaka. Ni picha anaweka picha ya hizi covenant mbili.
Thank you. This is my learned friend Brayo. But hapa kidogo Brayo kuna shida. Na shida iko tunaruka something ambayo iko very clear. Hapo tunazungumzia watoto wawili.
Already hata ukirudia na Timo arudie, tunarudi tu kwamba kuna agano moja tumekubali ni ya Isaka. But on the other hand kuna hii agano ingine tunajaribu kuifunika na kila kitu, but andiko iko wazi kwamba maagano ni mawili. Naisoma tena, mambo haya husema kwa mfano, kwa maana hawa bimaana hawa Isaka ni kuna agano na kwa Ismaili kuna agano. Hawa ndio kama maagano mawili, bimaana kwa hao watoto wawili kuna maagano mawili. Agano moja tumekubaliana imetokea kwa nani? Kwa Isaka na imeenda Sinai, na mimi sikatai. Lakini agano, subiri, wewe umeongea iko pale tumerekodi na uliongea muda mrefu na watu walisikia, na huyu pia alisikia, huyu pia alisema hivyo tu kabisa. Hii agano moja ni kutoka kwa Isaka na Musa, na kwa Musa kuna ahadi na agano ilipeanwa pale. Lakini sasa kuna huyu Ismaili, huyu tumemfunika, huyu hatumzungumzii kwa nini? Na kwa nini Hajiri pia hatumzungumzii? Na kwa nini Hajiri kwa sasa anaanza kusukumwa kwa Waisraeli wakati Hajiri hakuwa kwa Waisraeli? Kuna mambo matatu yametajwa katika andiko hili ambayo naona wote tumepiga miss. Kwanza imetajwa Sinai, pili imetajwa Arabuni, tatu imetajwa Yerusalemu. Hiyo lazima tuelewe. Sinai nini ilifanyikana? Sinai Musa amepata pale utume, amepata Taurati pale. Arabuni nini imefanyika? Imetajwa mji pale, imetajwa miji mitatu jue. Pale kuna Sinai ambayo ni mlima Sinai, imetajwa pale. Pale amepata utume, amepata Taurati, amepata sheria. Imetajwa Arabuni. Arabuni Muhammad amepata sheria, amepata Qurani pale. Imetajwa Yerusalemu. Yerusalemu Daudi amepata Zaburi na amepata pale maneno ya Mungu, na Yesu amepata Injili na amepata pale maneno ya Mungu. Unasikia umelingana na Yerusalemu wa sasa. Bimaana kwamba Sinai ile ya zamani imelinganishwa na Yerusalemu wa sasa na pia vile vile imefananishwa na Arabuni. Sasa sisi tunaruka hiyo point yote, na ndio maana unaona kwamba Ibrahimu ametajwa na watoto wawili. Kwa hao watoto wawili kupitia kwa Isaka, kwa Musa ametokea Sinai, na kwa kupitia kwa Isaka pale pale Yerusalemu ametokea Yesu, na pale pale Yerusalemu ametokea Daudi. Sinai imepatikana Zaburi, Yerusalemu pale imepatikana Zaburi, na pale pale Yerusalemu imepatikana Injili. Na Arabuni kupitia kwa Ismail ndio ametokea Muhammad, na pale pale Arabuni imepatikana Qur'ani. Kipo ndio hii tunaiangalia, hatuwezi tukaruka. Hii imetokea Arabuni, na pale pale Muhammad amepata utume, na iko hapa, hatuwezi tukaruka. Yaani hata tukitaka kuruka kwa maneno, lakini maandiko yako wazi. Ndio Qur'ani ikasema katika sura Tini, inasema, kwa sababu sitakota haraka haraka na nasoma tu kwa kicha, watini wa zaitun, watur, tur ni pale mlima Sinai, watur sinin, sinin manake katika Kiarabu ambayo ni Sinai, bimaana amepata utume Musa pale. Wa hadha albaladul amin, bimaana kwamba na hapa katika mji huu mtukufu wa Maka, yani Maka pale kuna mji mtukufu na pale kuna kilima ambayo inaitwa nini, ilikuwa inaitwa Gharul Hira. Muhammad amepata pale utume na Qur'ani kama imeteremka pale katika Maka. Kwa hiyo hii ni katika moja ya ufafanuzi ambazo sisi tunaamini ni utabiri wa Muhammad, lakini ni ile inataka kusoma na pia vile vile kuangalia na vile vile pia vile vile kuzingatia. Labda tuende kwa sababu ya muda, tunaenda msikiti, tatusamea kidogo, ni Ijumaa, tunataka tuende tuswali alafu turudi. Labda hii andiko tena tule tukae chini tuifanyie kazi vizuri. Mnasemaje Timo? Neno la mwisho.
So maneno yangu ya mwisho ni mimi na Brian tumejaribu kuonyesha Abbas ya kwamba hili andiko chenye kinasema, na hakuna Mohamed ambaye ametajwa hapo, hakuna Maka ambayo imetajwa hapo. Andiko liko wazi na tumeelezea hiyo, na nimesikiza vizuri venye Abbas ameelezea, lakini sipingi hiyo utafsiri, lakini si utafsiri ya Biblia, hiyo ni utafsiri ya Abbas, kama vile mtu mwingine yeyote anaweza shika na tafsiri yeye mwenyewe, lakini kama venye amesema ataenda akae chini apate ufafanuzi, alafu then atakubaliana na sisi.
Haya, sawa sawa. Ehe, huyu ashazungumza nani? Timo. Haya, na Brian unasemaje? Nakupa muda uende ukae chini na vile vile angalia ile andiko alafu tufafanue. Tukae chini.
Tumeshamwachia basi, ataenda angalie. Sisi hatuja discuss na Timo, hata tuko tunajua tunakuja kuongelea nini, lakini interpretation yetu na Timo ni same, kwa sababu tumesoma Na tunasomanga Biblia kama kitabu chetu, hatusomangi kuja kuprove kitu ndio, lakini wewe ambao umefuatilia umeona, na enda pia ujisomee uangalie exactly hiyo portion inaongelea nini. Uangalie vizuri, alafu wewe utajiamulia. Asante.
Haya, asanteni. Nafikiri watazamaji, the verdict is yours. Nenda muangalie, na vile vile pia pamoja na sisi ni the verdict is yours. Nafikiri tushazungumza, tushaeleza kila kitu. Timo amezungumza yake, mimi nimezungumza yangu na Brian amezungumza yake. Kwa hiyo nafikiri mpaka tena tukutane wakati mwingine. Kiendelea kutizama Abass Online TV, usubscribe na vile vile ulike. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.